Yetu.
Eh, kabisa.
Kama wewe ni Mluya,
Sisi kama watu wa
hii mambo ya unangojea eti Ruto afanye kazi, utangojea mpaka Yesu arudi. Kama unataka uongozi kuje kwenu, pigia Ruto kura,
Eh, hapo sawa.
afanye ile kazi anafanya,
Asante, asante, asante. Sawa sawa.
afanye ile kazi anafanya. 2032 ni hapo. Hakuna vile saa hii tunaambiwa ya kwamba hii kelele tunasikia, hii kelele ya kuuza ya kuomba chai kwa magari hii ya Tawe, hii kelele ya kuomba chai hii ya Tawe, eti wanaomba chai ya kuwa eti CS for internal security. Bwana, hizo vitu tumepita, hizo vitu tumepita kitambo, tumepita kitambo sana. For now, na ninasema na ninarudia, nataka kuambia kijana wa nini, senator wa Nairobi, heshimu Atwoli. Atwoli si rika yako, heshimu Atwoli. Na Atwoli ndio mzee peke yake tuko naye Western. Akikufa wazee wote wameenda Western. Atwoli ndio tuko naye. Hii matusi unatusi, unaishi ukitusi Atwoli. Na hii sijui ni shida gani na Waluya. Kutusi tu Waluya, kutusi tu Waluya. The same same thing na nani anatembea anafanya. Kazi yake kusimama kwa gari ni kutusi Wetangula na Musalia. Sifuna saa hizi umeanza kutusi Atwoli. Heshimu Atwoli. Atwoli hata anashinda babako kwa mwaka.
Basi mwambie, mwambie.
Heshimu Atwoli. Na kama umeshindwa mtu wa kutusi, tafuta mtu mwingine wa kutusi. Mimi nashindwa na watu wengine hata kama nini. Sijaiona jamii ya Mjaluo ikitusi mtu. Sijaiona Wakale wakitusi mtu. Sijaiona Wakikuyu wakitusi mtu kwa sababu wanajua utamu wa uongozi. Wewe mshenzi mwenye hujui utamu wa uongozi, kazi yako ni kurusha tu kitu umeona. Si kila kitu unaona ni lazima uongelee. Si kila kitu unaona Sifuna uongelee. Wewe ni mwanaume, kuwa na siri ndio watu wakutambua uko na siri.
Mwambie yeye.
Sio kila kitu unaongelea kwa media. Heshimu Atwoli. Atwoli amekushinda na Atwoli ndio mzee mwenye ataamua. Akisema ni huku ni huyo, na ashasema ni Musalia Mudavadi. So kama wewe unatoka huko na unataka kuuza chai kwa vyama vile Malala anauza chai, vile Khalwale anauza chai, wafate. But njia ni ya two term. Next month rais ako Western.